Stiboni hapa tutapiga na story tu namna ambavyo anaona klabu yake, lakini huenda akawa na za ndani safari ya rais wa Yanga kule Afrika Kusini. Amekwenda kutembea ama kwenda kupumzika ama amekwenda kuleta mtu kwenye kikosi cha Young Africans. Lastborn, uko vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu, nimeshiba supu hivyo vibe kama lote. Mvua inakuja lakini supu wenye hangover jana wamemaliza hangover zao kwa supu ya wananchi, si wengine ambao tumeamka salama, tumekuja tumepata breakfast, tumeshiba, tunarudi majumbani kwetu ndugu yangu, tukaendelea mambo mengine ya ujenzi wa taifa.
Lastborn, watu walishtuka kumwona Hersi South Africa kwenye klabu ya Kaizer Chiefs. Kuna story kwamba mmeenda kumfuata Chivo vile, lakini kuna watu wanasema amekwenda kutizama mchezo wa African Football Finali pale Afrika Kusini kati ya Mamelodi na Wydad. Ni kweli hiki kinachozungumzwa kwamba ameenda kumfuata Chivaviro?
Kwanza jua kumtofautisha Engineer Hersi na viongozi wengine wa mpira Tanzania. Muda engineer yuko South Africa anapambania Yanga, kuna viongozi wako Bonyokwa, Buza kwa Lulenge, kwa Mama Kibonge, wanajificha wasipigwe na wanachama. Umeshaona? Kwa hiyo jua tu kutofautisha levels. Engineer yuko levels nyingine sana na viongozi wa mpira Tanzania. Story unazoziongelea kwamba hata finali ya FL zote zinaweza zikawa ni story za pamoja. Jana umeona kuna video ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii, yuko engineer, yuko rais wa CAF Patrice Motsepe, yuko rais wa FIFA Infantino. Ile sio video ya kuedit, sio video ya kutengeneza. Yule ni engineer pale ni South Africa. Watu wa mpira wana discuss kuhusu mpira. Tunaposema Yanga ni taasisi kubwa, huwa tunamaanisha engineer tulipomchagua alichagua watu wake. Sifa ya kwanza kiongozi anafanya division of labor. Kachagua Ally Kamwe, kachagua Priva, watendaji wengine kina Simon Patrick, kina Alex Ngai, wanagawana majukumu. Muda yuko engineer South Africa kwa ajili ya administration taasisi ya Yanga. Ally Kamwe yuko Jangwani kwa ajili ya wananchi kupata supu. Mwanasheria Simon Patrick yuko Salamanda anafanya kazi za utendaji za klabu. Hiyo ndio division of labor tunayoitaka kwa kiongozi. Hatutaki kiongozi uishie kwenye mitandao ya kijamii. Hatutaki rais sijui ni wa heshima, sijui ni wa kupewa, sijui ni rais wa nchi. Umekaa Twitter, una tweet sijui una cha kuongea, una cha kufanya, mara sijui utachoka. Tunataka kiongozi wa vitendo. Engineer ni kiongozi wa vitendo. Nikujibu swali lako. Engineer yuko South Africa kwa ajili ya kukamilisha taratibu za usajili. Unajua sajili nyingi za Yanga zinaanza katikati mwa msimu. Hatusubiri msimu uishe tusajili free agent. Hatusubiri msimu uishe tujue kwenye kikosi chetu kuna madhaifu gani. Engineer kuanzia ligi inaanza alisema mwenyewe asiendana na kasi yetu Januari atupishe. Sasa za kufill hizo nafasi Januari, engineer ndo kaanza kuzitafuta sasa hizi. Ameenda Kaizer Chiefs. Engineer hajaenda Kaizer Chiefs kunywa supu. Engineer ameenda Kaizer Chiefs kwa ajili ya Yanga. Kaizer Chiefs kuna aidha ni mtendaji ameona anafiti ndani ya kikosi cha Yanga kwenye taasisi ya Yanga, anaenda kufanya mahojiano, makubaliano kumchukua. Kama ni mchezaji, na wengi mlikuwa mnadhani ni Ranga Chivaviro, ni jambo la kheri. Yanga saizi hali ya mastriker tunaijua, magoli yapo wanafunga, lakini hawana ile kasi kama alikuwa nayo striker wetu wa zamani Fiston Mayele. Kwa hiyo labda pengine engineer ameenda kutafuta backup, na sio jambo baya mtu kwenda kutafuta mchezaji kabla dirisha halijaisha, ndo maongezi yanapoanza. Aziz Ki tuliona maongezi yameanza tu baada ya mechi ya Simba kufungwa na ASEC Mimosas pale Ivory Coast. Kwa hiyo engineer yuko South Africa kwa mambo mengi, pengine amepatiwa mwaliko wa kushuhudia mchezo wa League Wydad Casablanca dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri uwanjani, utamuona jana umemuona ofisini, leo pengine unaweza ukamuona uwanjani, pengine Jumatatu airport pale unaweza ukamuona yuko na mchezaji, sababu mchezaji kule tunasikia na injury. Pengine labda unajua hizi signings zinakuwa na mambo mengi sana. Pengine tunakuuzia mchezaji lakini umtibu, pengine tunakuuzia mchezaji wise kipengele fulani kwenye mkataba. Kwa hiyo yoyote tu atatokea, lakini jua engineer mguu wake ulioenda hautarudi vile vile, utarudi na chochote kitu. Unajua mkaa bure si sawa sawa na mwenda bure. Mwenda bure huenda akaokota. Kwa hiyo engineer ameenda kikazi. Muda huo viongozi wengine wa mpira Tanzania wako Buza, wako Masaki, wako Makumbusho, wanaogopa kutoka nje watapigwa na wanachama.
Ni kweli mnamtaka General?
Yes, ni mchezaji mzuri ambaye yuko kwenye kikosi cha Simba, pengine timu karibu zote ligi kuu ya NBC na hapa East Africa Mashariki zinatamani kuwa naye. Mwanzoni kabla hajasajiliwa na Simba, kabla Simba kushinda ile sign, kila mtu alikuwa anajua Moses Phiri Yanga here we go, Moses Phiri Simba here we go. Lakini mwisho wa siku tunaona Moses Phiri mwenyewe mchezaji na mapenzi aliyokuwa nayo kwenye klabu yametiki, akaenda. Unajua mchezaji kuwa na mapenzi sio jambo baya. Je, mchezaji unaendana na mahitaji ya ile timu? Juzi tumetoka kusikia moja ya mahojiano ya Gadiel Michael.
Gadiel Michael alisema kwamba katika kitu ambacho anajutia kwenye mpira, uamuzi aliofanya ni kutoka Yanga kwenda Simba. Kwa hiyo pengine Moses Phiri pia yeye kwenda Simba pengine anajutia. Phiri yuko Simba, wanaoanza kwenye kikosi cha Simba pengine karibu wote wa pale mbele hawajakuta ile quality ya General Moses Phiri. Lakini Phiri anajiuliza kwa nini apati namba. Maneno ni mengi mtaani, lakini za ndani ninavyosikia Moses Phiri muda anasaini mkataba aliambiwa pengine akifikisha magoli 15 kwa msimu mshahara unaongezeka, kibunda kinatuna. Kwa hiyo figisu za viongozi zimefanya akose namba kwenye kikosi, kocha anapangiwa kikosi na mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe anajisikia kuja kucheza mitaa ya Twiga na Jangwani, tunamkaribisha. Kama engineer, yani engineer hakuna mchezaji yeyote Tanzania na East Africa Mashariki atamtaka aje Yanga ashindwe kuja Yanga. Kwa hiyo kama itakuwa ni pendekezo la mwalimu kocha Gamondi, pendekezo la engineer, atakuja tu Yanga kwa wakati sahihi. Unajua saizi unaweza ukamchukua tetesi zikaenda kasi, nyingine zikaenda TFF. Kwa hiyo ni jambo la muda, kama atakuja atakuja, lakini Moses Phiri ni quality ambaye kocha yoyote ligi kuu ya NBC anatamani kumtumia week out week in. Nashindwa tu kuelewa kwa nini majirani anakuwa akitokea benchi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kama atakuja ni inshallah, kama asipokuja ni inshallah pia. Unajua anaweza asije yeye akaja mtu mwingine. Aliondoka Juma Shaban akaja Yao Yao Kouassi. Wote tunakubaliana Yao Yao ni bora kuliko Juma Shabani. Kwa hiyo sometimes linatokea jambo ili lingine litimie. Kwa kama atakuja ni sawa, asipokuja pia ni sawa.
La mwisho, ukiambiwa washauri Simba utawashauri nini?
Na washauri nini? Na siwezi kuwashauri Simba lolote lile, yani sioni la kuwashauri. Wakae chini, wasitafute mbuzi wa kafara. Wameanza na Robertinho, tokea Robertinho ameondoka, timu limevuja kuliko hata Robertinho alivyokuwepo. Waangalie tu mchawi ni nani. Mimi naona mchawi ni kuanzia kwenye katiba. Katiba ya Simba wenyewe walioipitisha imemfanya mwenyekiti wa klabu kuwa kazi yake ni kufunga na kufungua vikao vya bodi ya wakurugenzi. Sasa huyu anapokosa matokeo huwezi ukasema humtaki Mangungu wakati kazi yake ni kufunga na kufungua vikao. Kazi zote za kiutendaji ziko kwa kina Mo, kwa kina Try Again, mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo wakae chini waangalie katiba iko wapi, shida iko wapi. Unajua Waswahili kusema zimu ili kujualo alikuli likakuisha. Hilo zimu lao liko pale juu kwenye uongozi. Wakae chini wajue nani kuna shida. Lakini kuanza na Robertinho, sijui kuja kwa nani. Juzi nimeona wameanzisha skendo, sijui Chama na wahujumu wamekula rushwa, wamekuja wameenda mbali zaidi Inonga. Wakati ni wachezaji ambao tunajua wao kama wao wanawategemea. Hauwezi kumwambia mchezaji wa timu yako anakula rushwa wakati mechi inayokuja hauna hata option ya kuanza na mwingine, ni hao hao. Wakija kiwanjani hawezi wakacheza kwa 10 ya 10. Yule Inonga saizi anacheza kwa pressure, timu ishaona kama amekula rushwa. Yule Shabalala saizi hawezi akacheza kwa spirit ya mwanzoni kwa sababu mashabiki wanaoshabikia, viongozi wanaamini yeye kala rushwa. Kwa hiyo wakae chini wazani, yani wasizani kama mpira ni mwepesi hivyo. Amefungwa KMC Brother, mtoza ushuru wa Kinondoni. Ni watu wamekaa na akili zao, wameanzisha timu yao, hawajalalamika kuhusu rushwa. Wamekuja wamefungwa maafande, wanatulinda wananchi na mali zetu, wajalalamika ni rushwa. Mshomvi mmoja wa Kariakoo kafungwa magoli 5, anaona yeye hakustahili kufungwa magoli 5 na Yanga. Wakae chini wajitafakari, Yanga ndude jingine, unapofungwa magoli 5, relax, angalia mechi zinazofuata. Ukimheshimu Yanga, unajua Simba walishindwa kutuheshimu. Walizana kuja kucheza na Yanga siku zote wanaojua wao, wakija tu wakicheza kichawi wanashinda. Wamekutana na Yanga nyingine ya tofauti. Unajua kitu kimoja, ili uishinde Yanga, kubali kwanza kuwa mnyonge unapokutana na Yanga. Coastal wamekubali kuwa wanyonge, wamechoshana nguvu na Yanga, wameambulia kufungwa goli moja. Na Mungu hakuwa wajinga uwanja wa Chamanzi pale kuja kwa kuiheshimu Yanga kwa kudefense muda wote. Walijua ubaya wa Yanga, mazuri yao walipo na offensive wako wapi, defensive wako wapi. Wakaweza kupata kufungwa goli moja. Sasa Simba